Hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Langu jina ni Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo wa wastani unatarajiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini kama inavyoonekana katika runinga yako kwa upande wa Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Na kwa usiku wa leo hali ya ukavu inatarajiwa katika maeneo yote hapa nchini. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Mara tunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yanayopatikana ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo yanayopatikana nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na vipindi vya jua kwa takribani siku 4 zinazokuja kama inavyoonekana katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Mwanza. Hali hii inatarajiwa pia kuonekana katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo kiwango cha chini cha joto kinaonekana nyuzi joto 15 katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa upande mkoa wa Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 12, wakati kwa mkoa wa Morogoro hali ya vipindi vya jua inayotarajiwa kuonekana katika siku 4 zinazokuja, na hali hiyo pia inatarajiwa kuonekana katika mkoa wa Arusha. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.